Ya England kutamatika wikendi jana, sasa ni kombe la FA, kombe ambalo kiukweli Arsenal ndio timu imechukua ubingwa wa kombe hilo mara nyingi, lakini wakati huu hawapo. Wakati huu nani na nani wanakutana kwenye fainali? Manchester City dhidi ya Manchester United. Na hapa kiukweli nitakuwa naangazia safari ya timu ikiwa ni gani. Tuanze na ubora. Ubora wa Manchester City sawa na Manchester United kwenye kombe la FA, kwani hawa si mara moja tu wamecheza ndani ya kombe la FA, kiukweli pia wao wamecheza sana. Na hapa Manchester United kiukweli, ukiangalia kiukweli na hali halisi ya mambo, Manchester United wako katika ubora zaidi ya Manchester City. Kwa nini? Hawa Manchester United wameshinda kombe la FA mara 12. Manchester City wakawa wameshinda kombe la FA mara 7. Yani Manchester City wanastahili kuchukua kombe la FA mara 5 ndio waifikie Manchester City, Manchester United. Lakini hawa Manchester United sawa pia wako sawa kabisa, hawatakuwa wako kwenye kibaridi hadi Man City wachukue mara 5 ndio wafikie iwe 12 kwa 12. Hiyo nayo tusiandikie mate. Manchester United msimu unaokuja itakuwa inaamka na kibarua chake kocha wao Erik ten Hag. Mechi ya kombe la FA, mechi ya fainali dhidi ya Manchester City ndio itakuwa inaamua hatima yake ndani ya Manchester United. Na tukisonga mbele ni kwamba Manchester City walishinda Manchester United mabao 2-1. Ilikuwa ni mechi ya fainali msimu uliopita, na hawa Manchester City wakachukua kombe la FA. Sasa Manchester City na Manchester United watakutana kwa mara ya pili ikifuatana katika fainali ya FA. Imekuwa sadifa tu. Msimu uliopita ikawa ni Manchester City dhidi ya Manchester United ndani ya kombe la FA, na wakati huo Manchester City wakatoa ubingwa, na safari wanaenda kukutana hapo kesho ugani Wembley. Na hapa tukiangalia safari ya Manchester City kufikia fainali ya kombe la FA imekuwaje? Mechi ya robo fainali tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2024, Manchester City wakawa wamenyuka.